Naam, ni siku nyingine tena tunakutana katika Racing Show, Jumapili safi kabisa, tunapata habari mbalimbali kuhusiana na mchezo wa mbio za magari. Na juma lililopita tulikuwa tunafanya tathmini tu ya performance ya madereva, jinsi walivyoweza kucheza ile NRC2 pale katika mji wa Iringa. Tumemwangalia dereva moja mmoja, lakini vile vile tumeangalia team kama team na position zao mpaka kufikia sasa wamefikia katika hatua gani. Lakini yote kwa yote tuliweza kuangalia pia event yenyewe. Wiki mbili zilizopita tulikuwa tukiangalia kile ambacho competition ilivyokuwa, yani stage to stage. Leo hii tunakuja kuangalia kitu tofauti kidogo. Tunaangalia kitu kinaitwa rally car. Rally car zipo za aina nyingi, kwa maana ya kwamba manufacturer, kuna Subaru, kuna Mitsubishi, kuna Ford, sijui kuna hizo Proto, sijui na nini, yani ziko package na Toyota Yaris na mambo mengine mengi. Leo hii tunakuja kuangalia technical, tunaingia ndani zaidi. Yani leo tunazungumza vitu vigumu vigumu kidogo, sio cosmetics leo, tunazungumza mambo ya fiziki fiziki kidogo. Pamoja nami hapa niko na Aaron John. Mambo vipi bro?
Safi kabisa kaka, safi kabisa.
Kwema kabisa, salama.
Sawa.
Pamoja na David Matete.
Yes, sir.
Tutakuwa tukijaribu kuangalia, hawa ni ma-expert, lakini tutawashirikisha wadau wengine ambao wanaishi kwenye haya magari. Wapo maengineer ambao wame specialize kabisa kabisa kwenye rally cars, lakini tutaangalia katika hizi timu ambazo tunazitumia ni mafundi gani ni wazuri zaidi au wanasaidia sana kwenye kitu gani katika hizi. Wengi tunatumia mafundi kutoka nchini Kenya. Au gari ina spare au ina kitu tunapeleka Kenya. Kwa nini Tanzania tuna mafundi wa aina gani, wanaweza kufanya nini kwa na vitu vya namna hivyo. Mapping ni nini? Kwa nini watu wanafanya mapping? Kwa nini hapa Tanzania labda wana uwezo wa kufanya mapping hiyo ni wachache? Hivyo vitu vyote tunavijaribu kuviangalia. Yote kwa yote tuko na Maji ya Uhai, ndio wadhamini wetu wakuu hapa kwa hisani kubwa kabisa ya Maji ya Uhai. Wenyewe wanakuambia kwamba usiseme maji, sema maji ya uhai. Tuko hapa afya tele ndani ya Maji ya Uhai na maisha yanaendelea hapa. Tupate mapumziko mafupi halafu tutarejea.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.
Asante sana, karibu katika Racing Show kwa mara nyingine tena. Kama ndio unafungua runinga yako hapa, tuko na Maji ya Uhai. Maji ya Uhai anasema ndio tuko nao hapa, tunasonga mbele. Kumbuka ukinywa maji unapata afya na uhai unakuwa safi kabisa. Nimekwambia tunazungumza leo vitu vigumu vigumu kidogo, ili uweze kujua hizi rally car inapata power wapi, kwa nini inakuwa na power tofauti na gari. Unaweza kukuta ni kuna Subaru ziko mtaani zina power, wanaziongezea vitu fulani fulani, lakini ukija kwenye rally car inakuwa ni tofauti, yani haiwezi ikacheza. Suspension zake, zile sijui tie rod end, sijui ham zake nini, zote zinakuwa wanasema ni competition accessories, vitu ambavyo vimetengenezwa kwa ajili ya mashindano.
Naam.
Nianze na Aaron. Kitu gani kinachoifanya rally car inakuwa ina power?
Sawa sawa. Kuna revolution kubwa sana ambayo imefanyika duniani kwa ujumla, kwa sababu tunajua mchezo wa rally unatoka kwa wenzetu na umetufikia na sisi. Kwa hiyo kwa usimamizi wa FIA ambao ndo kama regulatory wa kidunia.
Kwa hiyo wote tunafuatisha sheria hizo na kuweza kushiriki katika mchezo wa magari. Nikirudi katika swali lako, rally car kwa nini inakuwa inakimbia? Labda ni kama nilivyosema revolution tu, kipindi cha nyuma kabisa tulikuwa tuna compete kwa kutumia two wheel. Two wheel drive ni zile gari ambazo hazikuwa na turbo. Kwa hiyo ilikuwa mtu anatumia techniques nyingi sana ku attack zile nani, kuface zile obstacle. Kwa mfano kona, inabidi atumie mguu kuendelea kuboost, yani kukanyaga ile pedo, alafu mguu mwingine anakanyaga breki, yani zile point ili asipoteze power. Kwa hiyo revolution iliyofanyika tu, wali introduce kitu kinaitwa turbo. Turbo ni ilikuja maalum katika magari ambayo yalikuwa advanced kidogo, nafikiri kipindi hicho cha Quattro ndo tulipoanza kutumia zile four wheel drives car, ndo sasa gari zikawekewa turbo ambayo kwa kifupi ilikuwa ni 2.0 liter, mpaka leo tunatumia 2.0 liter. 2.0 liters ni small engine, lakini inakuwa imewekwa vitu ambavyo vina boost kama turbo ili kupata power katika kutoka kwenye small engine. Nikisema small engine ni tofauti na big engine kama V6, V8. Kwa hiyo small engine ya 2.0 inakuwa na turbo tu, lakini inapata power ambayo inaweza ikazidi hata V6, V8. Ilivyokuwa introduced turbo, turbo ililetwa maalum kwa ajili ya kusaidia sehemu kama hizo zenye kona. Kwa hiyo turbo inapo spool unapokuwa umeachia mguu kwenye mafuta, turbo inaendelea kuspool. Ikiendelea kuspool inakuwa imebuild boost. Kwa hiyo unapotoka kwenye kona ukikanyaga tena haupotezi muda wowote. Kwa hiyo gari kuanzia hapo zikawa zinakimbia sana, tofauti na era ya two wheels. Kipindi hichi cha four wheel drives cars alafu zenye turbo ikawa ni mbio mbio, ndio maana unaona kuna Mitsubishi, kuna Subaru ambazo hizo zilikuja baadaye kwenye mapinduzi ambayo yalikuwa ni makubwa sana kutoka kwenye Quattro zile Group B. Sasa utaangalia hizo gari zinakuwa ziko limited approximately kwenye BHP 300 na hivi, lakini zinaweza zika produce torque kubwa, yani ile torque kubwa sana, namaanisha from 0 labda to 80, yani inaweza ikaondoka kwa spidi sana, usitegemee. Kwa hiyo kwa sababu rally ni ushindani, kwa hiyo gari ya rally inatakiwa iwe katika high pace from point A to point B kwenye one stage. Naweza nikakupa mfano mdogo, tukiongelea labda kwenye stage ya kilomita 30, usipokuwa na turbo, yani kwamba unategemea tu gari ingie kwenye kona alafu itoke ukanyage tena, itachukua labda seconds kadhaa kupata tena ile boost power kugain momentum ya kukimbia.
Labda Matete tusaidie hapo. Hapo ambapo Aaron ameishia. Amezungumzia power ya turbo. Kuna 2.0 liter. Lakini navyojua kwamba ile turbo pia inakuwa haitakiwi izidi milimita kadhaa.
Yes. Kwa sake of competitions kwamba sasa wote mko pale, let's say 2.0 cars group N, wote mko line up pale, alafu kila mtu ametoa engine anakojua yeye, mwingine GRM, mwingine MML, mwingine Ralliart, mwingine nini, hazina ile turbo restrictor. Kwa kweli itakuwa unfair competition kwa sababu mwenye hela nyingi au ambaye ameingia expensive kubwa kupata engine nzuri, yeye ndo atafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo FIA kustandardize hiyo situation ndo kukawa na restrictor. Restrictor ni kitu ambacho kinazuia hewa intake pale kwenye turbo. Kwa hiyo sasa na zina nani zake, zina kipimo chake. Umeona, kwa mfano kuna 34, kuna 33 mm, inategemea na class ambayo unaocheza. Umeona? Kwa hiyo sasa kwa kipimo kile tayari zile gari zinakuwa ziko balanced. Ina maana sasa nyinyi hizo gari zote zinakuwa zina level sawa. Nyinyi mnachoshindania sasa ni skills tu za kwenye Barabarani na vitu vingine ambavyo mtakuwa mnacheza kwenye competition, aidha kama drag race, aidha kama circuit ile rally cross au rally. Kwa hiyo hivyo vyote hivyo kwamba restrictor lazima iwepo kutokana na kulimit, kwa sababu kila mtu atakuwa na uwezo wa kubuild engine anakoitoa yeye. Kwa hiyo sasa kupunguza hiyo kitu, FIA kutoka regulation zao wameweka pale kwamba bwana, group hili watatumia 33 mm size ile ya diameter
Kwa group N inatumia milimita ngapi?
33.
33. Alafu kwa WRC
WRC kuna 32 inakuwa kwa ajili ya nani?
Ni 36
Kwa ajili ya R5, alafu kuna 36 kwa ajili ya WRC cars.
cars.
Kwa hiyo umeona WRC cars wameiachia kidogo gari ipate nguvu, gari iwe muscle kutokana ni higher class, kutokana na vitu ambavyo vipo katika ile gari, ndio class ya juu kabisa, na wanajaribu kustandardize kupata ile torque, kupata horsepower.
Horsepower kubwa kidogo
Kama sasa hivi zile zina 380, 380 hivi horsepower. Kwa hiyo ni gari ambayo yenye nguvu sana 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 kwa level ya rally car kwa sasa hivi, ukija ukitoa kwa zile rally cross ambazo zina 500 hadi mia ngapi huko kwenda mbele. Lakini tukiongelea kwenye rally hapa ni kwamba milimita zile zinakuwa zinajaribu kubalance kusudi watu wote wawe kwenye level sawa ya competition.
ukijaribu kuangalia kwenye hizo kampuni za engine ambazo umezizungumzia, kila mmoja na maana anatengeneza engine kulingana na power anayoiona yeye. Kwa Subaru aidha kwa Evo, kampuni gani ambayo labda ndio inatengeneza engine nzuri sana ambazo unasema mtu akiagiza akija kufunga ina maana inakuwa ni complete pamoja na turbo yake, sio?
Yes, mostly kwa sababu ni engine inatengenezwa kwa ajili ya competition, inakuwa competition engine, sio hizi standard engine. Kwa hiyo engineering wanajaribu kufanya ile suitable situation ambayo itafaa kwenye ile engine. Sasa kwa mfano, kikubwa zaidi kinachoua engine ni joto, sawa, lakini kama kukiwa kuna system nzuri ya upumuaji kuanzia kwenye oil hadi na maji, basi hiyo engine ita sustain. Kwa hiyo ndio maana watu wenye engine sasa, watengenezaji wa engine, kwa mfano labda Ralliart akikuuzia, anakuuzia complete package, inakuwa ina turbo, inakuwa ina radiator kubwa la aluminium, inakuwa ina nini, inakuwa ina vitu mob tu. Na wengine kama tunazungumzia GRM wale wa Uingereza pia kuna ProDrive nao pia ingawa sasa hivi wamehamia kwenye nani nyingine, lakini hizo ni kampuni ambazo ndo zinaweza zina engine nzuri sana. MML hawa Tommi Makinen sijui nani, kuna kampuni nyingi sana, na hata hapa Tanzania pia kuna watu wana build hizo engine, kwa sababu sio official, lakini wapo wana build engine na zinaweza zinafaa na wanazitumia sana. Kuna Heiko Grund, kuna Kenya wanafanya hivyo. Kwa hiyo ni complete package ya kuhakikisha kwamba unapata kitu bora na hicho kitu kinaenda kuperform kutokana na pesa yako, kwa sababu hizo engine sio mchezo, kwa sababu ukizungumzia engine ya MML kwa complete labda Miveki karibia dola 17,000. Kwa hiyo sio mchezo.
Yaani ukishusha kitu unashusha engine hizi. Kwa mfano ukija kwenye Proto, zina fit vipi? Kwa maana ya kwamba mtu ana Ford lakini ile Ford anataka kuweka Subaru, it means kwamba engine, gearbox, diff, nini, kila kitu lazima kiwe
na
Drive shaft nini
drive shaft na ya, zina fit vipi?
uwiano sawa. Okay, iko technical kidogo, naweza nikajaribu kwenda deep kwenye hilo swala ili niweze kukujibu vizuri. Kwanza mfumo wa engine jinsi ambavyo umetengenezwa una consist vitu vingi. Engine kama engine unaweza ukawa na block, na block ndo ina produce power kubwa kwa sababu ya yani zile internal kama piston, cylinders, yani vitu ambavyo viko pale, injectors nini. Kwa hiyo unaweza ukasikia tu mtu anakwambia mimi nachukua tu block peke yake, alafu nitafanya fittings ya vitu vingine. Sasa kwenye Kwa mfano kwa Proto, mtu anapoamua kwamba nichukue bodi labda la gari ambayo ni tofauti na gari yenyewe, labda tuseme Toyota, bodi la Toyota, alafu anafunga engine labda ya Subaru. Kwa hiyo lazima kuna zile tunaita yani atafanya kitu kama modification ya sehemu ambapo engine bay itakaa iweze kufit in pale, na ata design zile sehemu ambapo terrain pia zitafit ili drive shaft na kila kitu na zile propeller ziweze zikafit vizuri. Michael, ukiangalia kwenye ushindani wetu wa Tanzania hasa tuna group category kama tatu au zinaweza zikazidi tatu. Tuna group N, tuna group S na two wheel drive. Katika group N hii iko zaidi kwenye ule tunasema production cars, yani gari, kuna jina ambalo huwa tunalitumia sana kama gari za showroom. Hivyo ni vigezo ambavyo vimewekwa katika maandishi, lazima ziwe vile ndo zinakidhi kuwa kwenye hiyo category ya group N. Utakuta ina bumper yake original kabisa kama gari ya mtaani, lakini ni gari ya rally. Ina taya za rally, yani kuna vitu fulani ambavyo vinakuwa viko kama gari ya kawaida, lakini vile sasa ni vya competition, ila look yake na kila kitu, radiator lazima iwe na plastic ile top cover, hawezi kuweka aluminium radiator, umeona? Kwa hiyo katika hiyo group ina restriction nyingi sana kiasi ya kwamba unakuta hata hapa Tanzania ambao wanaweza waka afford kucheza kwenye hiyo category ni wachache sana, maana hizo gari zinakuwa ni za bei ghali sana, alafu pia kuendelea kuikeep iwe group N pia ni kazi, kwa sababu inahitaji funds nyingi sana za kuinvest hivyo. Na ukija kwenye group S, hizi ziko tunaziita ni kama modification cars. Unaweza ukaweka labda aluminium radiator, zile plastic hose pipes, umeona? Wakati kwenye group N huwezi kuweka. Two wheel pia ni same thing, unaweza ukafanya tu chochote kwa sababu ile gari mwisho wa siku haina nguvu sana ukicompare na group N car. Kwa hiyo iko kwenye category yake ambayo tunaita ni, sisi tunaichukulia kama ya kizamani kwa sababu ndo rally ilipoanzia huko, tukaja tukafika sehemu ambapo sasa tunatumia gari ambazo ni all wheel drive au four wheel drive. Yeah.
Kwenye competition unapozungumzia, tukiachana na Group N ambayo lazima ifuate ile structure ya FIA kwa maana ya kwamba si lazima iwe milimita 33. Tunapozungumzia Proto au tunapozungumzia hizi car Group S, nafikiri kwa hapa tuna Proto tunaingiza kwenye Group S, lakini nafikiri hatuitendei haki au Group S.
Yeah.
Je, limitation ya restriction kwenye turbo kwa hizi Proto iko sawasawa na za kwenye Group S au Group S wao wanajiachia tu vyovyote?
Hapana.
The fact is kwamba sasa hivi kidogo 2020 regulation zimebadilika kidogo. Kuna hiyo group S ndo sasa hivi wanaita NRC 3, alafu kuna NRC 2 ambayo ni group N, alafu kuna NRC 1 ambayo ni R5 na hizo top quality zingine. Tukizungumzia hii NRC 3 ambayo ni group S expired group, homologation yake ni imeisha muda wake na ni gari nyingi zinaelekea huko. Kwa gari tunazungumzia, tulianza na hizo group S, tulianza na group A, kwa hiyo inakuja inatoka, zikaja hizo bagae, sasa hivi zitakuja hadi N10 zote, mwisho hadi Evo 9, Evo 7 zote zitakuja zitaingia kwenye grupu hili. Na hili grupu ni kwamba ziko expired, ina maana hazipo kwenye mfumo wa homologation, ni kwamba sasa haziwezi kuchukua zile points katika mashindano yoyote ya FIA katika level fulani hivi, kwa mfano labda ya ARC, unaona zinakuwa haziwezi kuingia pale. Lakini sasa kwenye grupu hiyo pia kuna advantage kubwa ambayo wanapata kwa sababu haipo katika homologation. Ina maana wewe unaweza kufanya chochote ambacho unaweza. Restriction inakuwepo pale pale, restrictor ni lazima, lakini kuna vitu vingine wewe unaweza ukafanya. Kwa mfano tuzungumzie group S au SPV au NRC3 ambayo anatumia Ahmed Huwel ni Ford Fiesta Proto. Na ukija sasa kwa Kevin Taylor Ambaye anatumia GC8, wote katika grupu moja, wote wana pointi sawa katika championship, lakini in a way tu you can tell kwamba this car is powerful kuliko hii, lakini Kevin hajazuiwa na yeye kuwa na gari yenye nguvu au kwenda kuifanya vyovyote anavyotaka iwe na pace
Kama
kama ya ule.
Ya Hamed Well
Same thing kwa champion ambaye amepita, kwa huyu Ajimida na hata champion aliyopita Tufel alijaribu naye gari yake kuifanya iwe muscle, iwe powerful kuliko kama hizi zingine.
Ajimi na kwa Gujit. Kwa Gujit kwa nani? Ufel.
Kwa hiyo nafasi ipo ya driver kwenda kutune your cars, kujua unachofanya, kufanya chochote, yani kuweka hata engine ya 2.5 engine you can put it there. Unaweza kuweka turbo kubwa, lakini itakuja na restrictor yake, watakuwekea pale FIA, Marcel yupo au nani yupo. Kuna rejector, big rejector, maana kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinafanya gari ikaishi au ikafanya vizuri kwenye stage. Umeona bwana, rejector, gari ipumue. Kwanza cha kwanza gari ipumue, cha pili oil ipoe. Ndo hizi nani, unajua nyingi hazina oil cooler, nyingine hazina nini, hazina nini. Ndio maana hata kulikuwa kuna issue moja ilitokea Kenya, wali introduce B13. B13 it was very powerful. Restrictor ilikuwa 36 nafikiri, 34, eh?
ilikuwa 34.
Restrictor kubwa, unaweza kuweka bigger rejector, unaweza kuweka sequential, na ilikuwa ina oil cooler, sio ilikuwa nani, ilikuwa na vitu vingi sana.
Yes.
Watu wengi wakakimbilia huko, gari zikawa zina powerful. R5 ikawa inapigwa kama inasimama. Yani kibiashara sio nzuri, kwa sababu mnaua soko la R5, mnaua soko la Group N cars na nini.
Soko la 5.
Lakini sasa baadaye inakuja kwamba okay sawa, nchi inataka iende kwenye homologation, nchi inataka kwenda kwenye WRC, hawezi kuja na WRC cars, mnakuja kutuletea gari, mtakuja kuzisumbua WRC cars kutokana
Unakuja kutuletea ziko very powerful.
Yeah.
na performance, kutokana na engine mlivyoiweka. Kwa hiyo wakazibani zile na wakaitoa lile group na alipo tena mpaka saizi. Kwa hiyo in a big picture unaweza kuona kwamba NRC3 ni group ambalo unaweza ukafanya vyovyote, unaweza ukatoboa bumper, unaweza ukataka hewa ingie huku, unaweza ukataka ingie huku, lakini bila kupunguza chochote ambacho kinaweza kufanya upate competition.
Bado tuko hapa tunaendelea kuzungumza kuhusiana na magari ya mashindano. Tumezungumza zaidi engine pamoja na turbo. Bado tuna vitu vingi vya kuzungumza, gearbox, diff, suspension, ham, kwa nini zinakuwa ni tofauti. Kuna wengine wanapiga mpaka zinapigiwa nondo yani ziwe stiff kabisa, yani zilivyokuja zimekuja kama zimekuja kawaida, lakini zimefika hapa modifications zinafanyika ili kuzifanya
Zikaona.
Inakuwa reinforced.
zikawa yes, piga reinforce za hatari. Tunajua Daram sijui naye alifanya reinforce au sijui aliagiza competition. Tunakuja kuangalia hapa, tupate mapumziko mafupi afu tutarejea. Kumbuka tu Maji ya Uhai ndio wadhamini wetu.
So actually, scrutineering is the safety of the car and the driver navigator. That is the main thing. So what we do in scrutineering is checking the roll cages, the uniforms, the safety harness. That is what we are checking. That is point number one. The point number two is we have to have it as close as possible to the Tanzanian law. So all the lights have to work, horn has to work, even reverse gear, the light has to work, because that is the Tanzanian law. They have to have Tanzanian official number plates, but they are allowed to put them on the boot in the back side, that they don't lose them, but it has to be in the car. So these are the two things of the scrutineering. Regarding restrictors, there is the law that a restrictor is only allowed to be 33 millimeter. That restricts the inlet. When it is bigger, the car will be more powerful and there will be competition with other cars from the same group. So that is why we are very strict. Now, the turbocharger has to be sealed on the cold and hot side, because when you only do this on the cold side, they can open the hot side and actually grind it bigger.
There's also the new rule from FIA is also that after the last screw, you have only 2 centimeter maximum, and then you have to put the tag. So these are basically the rules. In one competition, we have to start scrutineering. We can redo scrutineering when something is not correct. We do that in the morning. But I can check always, permanent through the whole rally, I can check the car or the driver navigator. Is he wearing his balaclava? Is he putting a safety gear? All those things. When he doesn't put safety gear, it's disqualification. When he doesn't wear his underwear, he is disqualification. So they can show the underwear in the scrutineering time, but when I stop them and they don't wear it, that is disqualification. Mostly the main problem I have, we do this for their safety, what they actually don't understand. I'm not sitting in that car, you understand? So when I see a hole in the bulkhead in the front, I tell them to close that hole, because when there's a fire, the fire will go through, especially when you drive. All the wires start burning and you will die, not because of the fire, but because of the smoke. To explain them, you know, I'm doing this for your safety, not for mine. I'm standing outside, I'm not in that fire. Or when you roll a car and your roll cage is not confirmed, you know, these are high risks. That is the main problem I have. I think that our guys know about safety now. After so many years doing the safety, like for example, when I say the ambulance is not on point, I will not start the rally before there's an ambulance. All the drivers will agree with me. The organizers has to deliver that ambulance. That's for their safety, and they start understanding this. We had this in the Dar es Salaam rally here. The ambulance was not there. I said, we don't start. All the drivers said, no, we don't start as long as Marcel doesn't say we can go. So that is already an advantage.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Ni Racing Show. Captain Mike Maluwe, niko na Aaron John pamoja na David Matete tukijaribu kuchambua kwa kina kabisa kuhusiana na haya magari ya mashindano. Tulikuwa tunazungumzia engine power ya engine pamoja na turbo yake, restrictions zake zikoje, mambo ya Group S, kwa nini zimeachiwa kwa maana ya kwamba no restriction. Restriction ya turbo inabaki pale pale.
Inabakia
Iko pale
Iko pale pale,
pale pale.
pale kwenye group hizo zote.
lakini yes, zinabaki zote 33,
Kunakuwa kuna seal inapigwa
Na zote ni
ni sealed tu pale,
seal pale kabisa.
33 33 millimeters.
isipokuwa tu kwamba kuna vitu vingine ndio unaweza ukafanya modification kama
Yes.
Yes, jeta.
rejector na nini na vitu. Aaron hapa Matete amezungumzia kuhusiana na oil kupoa, kuingiza hewa kwa maana ya kuwa na rejeta.
Yes.
Hii rejeta ina size ama it depend. Kwa mfano kwenye Group S
Ina size. Ah, kwenye group S haina.
haina size,
Yeah, yani wewe unajipimia yani
Haina. Huko ni wewe tu.
unajipimia tu.
unajiachia, yani unajiachia eh.
Freelancer.
Ndio maana unakuta hata SPV uweli ana crash gearbox. Lakini ile group N hairuhusiwi.
Kwenye Group N gari
Kabisa.
Ni juu, ni huko.
crusher gearbox hairuhusiwi
Hairuhusiwi.
Hairuhusiwi. Wala siku
Hairuhusiwi.
wala sequential
Kule tunaruhusiwa dog box.
dog box.
dog box.
Dog box, yeah.
Sequential hizo hazitakiwi.
Ah, hapana. Group N hapana.
Haitakiwi eh.
Kwa nini hazitakiwi?
Haitakiwi.
Yaani unakuta ndio maana unakuta mtu ananunua gari proper. Umeona bwana, lakini ikija kwa restriction za huku inabidi ile gearbox kusudi acheze group N inabidi atoe ile gearbox aweke standard au aweke dog box kusudi acheze.
Ina dog box. Yes.
Lakini unakuta baba ina nani yule nani KG nani Uganda alikuja ilikuwa na sequential ile.
Yeah, nani anaitwa Kansela yule ambaye ni wa KG Motors.
Lakini sasa ilibidi atoe ile aweke nani kwa sababu au acheze group S.
Alikuwa na group A car Evo 9 imekuja na sequential. Sasa unaona obvious hawezi kufall kwenye group N.
Ikabidi acheze group S.
Mtazamaji unaweza kuwa unamvuruga kumwambia sequential gearbox, sijui crash gearbox, sijui na dog box. Tofauti ya sequential gearbox na dog box ni nini?
Na dog box. Okay. Kuna utofauti mkubwa. Sequential ina kama A na au plus na minus. Ukiwa unavuta nyuma Inamaanisha una plus, una engage gears. Kwa hiyo ukiwa unaondoka tu ile gear namba 1 ndio unakanyaga clutch. Zingine unakuwa tu unavuta 2 3 4 5. Umeona? Ukisukuma mbele una downshifting. Kwa hiyo 4 3 2. Kwa hiyo inakuwa ni alafu hiyo inakuwa ni kama rail imenyoka tu hivi.
Yaani hiyo kavukavu bila clutch.
Yaani plus na minus. Yes. Alafu kwenye upande wa dog box ni kama gearbox ya kawaida tu ambayo inakuwa inafuata zile patterns zake za mbele nyuma, unapeleka mbele pembeni kidogo, inafuata 3 4, lakini tu tofauti ni mdogo kwamba gear namba 1 ndio utaondoka kwa clutch au reverse, alafu zingine zinaingia bila clutch. Kwa hiyo unaweza ukasukuma gear namba 3, gear namba 4 bila clutch. Hiyo ni dog box. Kwa hiyo ina utofauti wake, inaingia bila clutch, afu standard inabidi ukanyage clutch ili uingize.
Kwa ufafanuzi zaidi, sequential gearbox lazima namba 1 uingie na clutch.
Na
Baada ya pale yenyewe inakuja 1, 2, 3, 4, yaani una push kwako.
nyuma tu, ehe,
Ukitaka kuzipangua unazirudisha juu, unazipeleka mbele.
mbele.
Lakini ukija kwenye dog box nayo namba 1 inaingia kwa clutch, lakini namba 2 unashusha, namba 3, namba 4,
Yes.
Pattern
namba 5, kama vile gari ya kawaida jinsi ilivyo.
Ehe, inafuata pattern kawaida.
Lakini yenyewe tu ni kwamba mguu unabaki kwenye accelerator, wewe unaziingiza.
Kabisa.
Hiyo ndo tofauti ya sequential na dog box.
Dog box.
Tuje kwenye mapping.
Sawa sawa.
Mapping inaisaidiaje gari kuwa na power?
Okay. Hii iko technical kidogo. Mapping kwanza ina ni program tunasema. Ni program ambao unaiprogram ECU, ile engine management. Kwa watu wengi wamezoea kwa jina labda control box.
Control box
au
Ndo
au computer
computer box
tunasema ile ndo
box.
au
kama akili ya gari nzima, kwa sababu hata ili iwake taa, iwashe indicator, lazima hii kitu unapobonyeza juu inakuwa pia imepitia kwenye hiyo akili, ndio maana inawasha. Yeah. Kwa hiyo control box ndo ambayo mara nyingi wale mappers, tumekuwa na mappers tofauti tofauti kama Terry Stamper na wengine wengi toka Kenya, huwa wana tune gari, wanabadilisha ile original mapping au ratio zilizosetiwa kutoka gari ilipotoka na ku raise bars au kupunguza, labda fuel ratio itoke sana ipungue, au labda mfumo wa hewa ivute hewa zaidi ipunguze. Yani ile akili ndo unakuwa kama unacheza na equalizer kubalance,
ichome mafuta haya, mafuta yenye quality hii ichome hivi.
kama unacheza na equalizer kubalance bars. Na mara nyingi pia tukiongelea mapping, kuna control box ambazo ni standard na kuna control box ambazo ni tunaita ni za competition. Kampuni kubwa kama Simtek, Motec, watu wengi wanapenda kutumia. Kwa hiyo unapokuwa unatumia zile za competition ni rahisi sana kudeal nazo, sababu zina room kubwa na mara nyingi zinakuwa ni universal. Inaweza ikaingia labda version hii ya gari na version ya mbele, sio kwamba kama hizi standard inataka iende tu kwenye gari hiyo. Kama ni GDB 204 inataka hiyo tu GDB 204. Kwa hiyo unapotumia universal kidogo inakupa advantage. Sasa mappers hatumii kifaa, hatumii chochote. Yeye anachotumia tu ni kompyuta kuset hizo ratios. Yeah. Ndo anaweza akamap. Na kikubwa anachomap kwenye gari, kuna gari ya rally, kuna kitu kinaitwa anti-lag. Anti-lag ni mfumo wa mafuta ambao, mfumo wa mafuta na hewa ambao unaruhusu kutema mafuta mengi, yani zile injectors zinatema mafuta mengi ili kusudi turbo iendelee kuspool up. Yeah. Kwa hiyo mara nyingi kwenye gari za turbo inapokuwa inaenda, labda anapoachia mafuta, kwa sababu ili iende unakanyaga accelerator, ukiachia mafuta turbo inaendelea kuspin. Umeona eh?
Kwa
Sasa ile kuspin,
Yani
unapata ba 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 ba
sasa
inashikilia bado main ile inashikiliwa.
ba ba ba. Yaani
inaweza ikawa inalia papa papa, mtu mwingine anafurahia, lakini pale ni ameachia mafuta
ameachia mafuta, yani gari rev yake iko juu.
na mguu ameshika labda brake, anachukua labda turn, si ndio?
Sasa anapotaka kuondoka, turbo inakuwa bado inazunguka, kwa hiyo akikanyaga anapata ile boost.
Anapata power.
Kuna utofauti gari ambayo haina turbo, nani ambayo haijafanyiwa mapping na ambayo imefanyiwa mapping.
Fanyia mapping.
Utaona utofauti ni mkubwa sana. Ambayo imefanyiwa mapping itaokoa at least yani seconds kwenye hiyo sehemu ambapo umeachia mafuta, maana ukigusa bado inaendelea kuspin. Ambayo haijafanyiwa mapping, ambayo nafikiri watu wengi sana, drivers wetu wengi pia wanatumia gari ambazo hazijafanyiwa mapping, na ni disadvantage kubwa kwao, kwa sababu mwisho wa rally anakuta amepigwa sekunde kadhaa au dakika, alafu bila kujua kosa liko wapi.
Haelewi amekosea wapi, lakini time yake unakuta sio nzuri.
Gari hivi ni yeah, sio nzuri.
Uhusiano wa Avgas kwenye power ya gari.
Okay.
Uhusiano ni mkubwa sana kwenye power, kwa sababu
Kwa nini petroli isiwe inakupa power? Kwa nini Avgas au kwa nini racing fuel?
tunataka kitu ambacho kinachoma upesi, kinaungua upesi.
Utofauti yeah.
Avgas na petroli, Avgas inaungua upesi, ni mafuta haya ni ambao wanatumia kwenye jeti, yanaungua nafikiri karibia mara 8 zaidi ya petroli.
Yeah, kabisa. Yaani tunaweza kwa lugha ya kitaalamu wanaita avgas ina octane kubwa higher than nani petrol.
Yani yes.
Petrol.
Kwa hiyo petrol haiungui haraka kama avgas.
Kwa nikiafungua hapa Avgas na petroli, Avgas itapotea, petroli itanibakia bado mkononi.
Ndio maana itakauka zaidi kuliko
Kwa hiyo tunataka ichome upesi, gari ipate energy upesi kuliko kusikilizia huku kwenye petroli.
sababu ina low octane, ile ina high octane.
Na kuna wengine wameenda extra zaidi, wana racing fuel, inakuwa exactly kwa ajili ya racing.
Racing fuel umeweka hapa na hapo na Avgas. Una opt kwenda kwenye racing fuel, tofauti uwepesi wake ukoje? Au zote ziko
Hizi zote zinategemea na pia na mapper aliyetune gari yako, kwa sababu zote lazima utune accordingly, kama anatumia petroli, kama anatumia avgas, kama anatumia racing fuel.
according na
Of course racing fuel ni nzuri zaidi kwa sababu octane yake itakuwa ni juu zaidi ya avgas, ila tu upatikanaji wake kwetu sisi hapa Tanzania au Afrika kidogo inakuwa challenging, sababu ile ni product ambayo inabidi
Ya Avgas. Upatikanaji sio issue, go straight, waambie
gharama.
price gharama.
gharama.
Kama pipa moja hivi la lita 200.
Gharama yake ni astaghfirullah.
See, yani kweli kabisa ni gharama sana, ni gharama.
Ni gharama.
Sasa unakuta tunaocheza rally wengi
Kwa Tanzania tunazo racing fuel,
Zipo watu wanatumia.
lakini tunaagiza hapa hapa au
tunazisource kutoka nani
Hapana,
tunatoka,
Kenya, at least Kenya.
hapana, tuna outsource, tunaagiza.
tunaagiza kutoka Kenya?
Kenya wana import sana
Kwa hiyo hapa sana sana madereva wetu wengi wanatumia Avgas.
Avgas na petroli.
avgas, yes, badala ya petroli
Kwa mfano kama sisi tuna mapping ya Avgas na petroli, tuna switch kama tukiwa tuna hela tuna sponsor petroli, tukiwa tuna hela tuna sponsor Avgas.
Kwa hiyo mapping yenu nyinyi mmefanya wapi?
Zina matching, na mapping mbili imefanywa Kenya.
Nani kawafanyia mapping? Imefanywa Kenya. Lakini ninavyofahamu mimi, hizi mapping zinakwenda na hali ya hewa pia.
kabisa.
Exactly.
Kuna mahali unafika lazima ufanye mapping tena.
Na kitu muhimu sana kwa sababu terrain ya Iringa na terrain ya Tanga vitu vili tofauti.
Kitaalamu, yeah,
Kule juu huku chini
attitude is
tofauti. Ndio maana watu wengi sana na sina tushai kupata matatizo kama rally mbili hivi Arusha. Tunaenda kuamka rally, unajua lazima uamke saa 11, saa 12. Unawasha gari, gari na misi balaa. Saa 2 inabidi mwanze stage. Lakini gari imeingia cold, gari imeingia baridi, tanki ile nafikiri imeingia unyevu.
misi haijaisha.
Kwa hiyo gari inapiga ile miss dume. Lakini ni kwa nini? Gari haijafanya mapping yote toka inatoka Dar, yani imepakiwa na ilipakiwa labda na mafuta.
Yeah,
Kwa hiyo imeenda kule, hali ya hewa ile inahitaji kitu fulani. Kwa hiyo ilibidi gari ingekuwepo at least siku 3 au siku 2 ichekiwe na isetiwe katika mazingira ya Arusha kusudi wewe uweze kuenjoy hiyo rally. Unless otherwise utakuwa una labda kama unataka kufanya competition, lakini itasumbua. Kuna namna fulani temperature it matters.
kabisa.
Kwa lazima ufanye tena mapping nyingine.
High altitude, low altitude.
Yes, kutokana na attitude ya sehemu husika unakwenda kucheza.
Sasa Tanzania hapa mappers wako wangapi Tanzania? Tuna mappers
Ah, ni wachache, ndo maana Michael nasema rallying is expensive.
Wapo local mappers wapo.
hapa Tanzania?
Wapo local mappers.
Mara nyingi huwa wana kama kuna event kama kubwa kubwa zile, mappers wanakuja specifically kwa ajili ya tunaweka booking, Kwa ajili ya specific gari wanakuja wanazinani wanazimap.
Maana naona kina Terry kwa mfano akishuka hapa watu wengine ndio wanapitia humo.
Kabisa kabisa, inakuwa cheaper kumleta mapper kutoka Europe, inabidi umlipie nani transport, accommodation, umeona na anafanya kwa masaa
Humo humo ticket na anafanya kwa saa kila baada yani, lakini tuna mapper local hapa wanafanya kina Juni si nani nani.
na mapping is not cheap kwa sababu ukiangalia price zake zina range kuanzia dola 200 kwenda juu, so it's not cheap.
Kwa wana au kwa kumap tu.
Yani kwa kumap tu gari ehe. Sasa unakuta sio kila mtu anaweza afford,
Na lazima kila unapomap unakwenda ili uweze kupata ile lazima utembee kilomita ngapi?
Inategemea na setup sasa, lakini mara nyingi ukimap yeye anakuwa anaona, si ile control box yote inakuwa kwenye kompyuta yake na inakuwa na program kwa ajili ya hizo kufanya adjustment, kufanya hizo diagram kwamba hii level hii hii level ya mafuta iwe hii, kama inachoma hivi basi iwe ratio hizi.
inategemea, yeah.
Ni a matter of calculation tu ambayo unaona yule mapper anakuwa anafanya. Kwa hiyo ndio maana unaweza kaenda ikapigwa lap kama mbili tatu hivi, alafu anakuja anaona okay, anaona hii sasa. Kuna map zingine zinakataa.
Tumezungumzia hapa power ya engine, tumezungumzia turbo, tumezungumzia mapping ambazo hiyo ni package, nasema ni package moja. Lakini tumezungumzia pia watu wanaotengeneza hizo engine zenyewe. Kwa Tanzania hapa yupo Aiko mwenye nafikiri ni kati ya, yes, ni kati ya watu ambao wana uwezo na wameshatengeneza engine
Heiko Grand, yes. Kabisa.
Ako Gondi
nyingi sana.
Yani
Godi 0 to 60 ameshatengeneza hiyo competition engine, yes.
Kutengeneza engine, competition engine.
Wapo kama wawili watatu hivi zaidi ambao wana uwezo wa kutengeneza engine. Kwa mfano kama Haiko ametengeneza engine ya Moili nani
Yes,
Yasin Nasa.
actually ukirudi kwenye history kwa kuhusu Heiko, nafikiri ana injini nyingi sana ambazo ametengeneza kipindi cha kina Riaz Kuj, yani kulikuwa kuna series ya watu wengi ambao wameshinda Africa Rally Championship, injini zao zimetengenezwa na Heiko.
Zile Huel ile AHD. Kwa hiyo Stado engine zao zilikuwa zinatoka kwa nani?
Yeah.
Kwa Aiko. Hebu unajua sometimes hawasemaji ukweli. Hatuambii nini wanaweka.
Kabisa.
Lakini hebu
Kila mtu ana sumu yake. Mwingine anakwambia bwana mimi manifold naweka male, mwingine anakwambia nitaweka nini, mwingine nitaweka forged piston, zile piston ndogo kusudi
Sema ila mwisho wa siku tu zile internal ni mfuko wako, yaani zile hard internals ni mfuko wako tu.
Kawaida madereva wa mashindano wote wana, sijui neno la Kiswahili, lakini obsession na power. Na kawaida sisi kitaalam kuna tofauti ndani ya power. Wote tunaichukulia jumla ni power, lakini kuna power na torque. Kwa mfano gari ya diesel ina torque kubwa sana. Power wanasema ukigonga kitu ni ile impact unavyopiga ile, hiyo ndio power. Lakini torque baada ya kugonga, yani ni unaisukuma mpaka wapi? Kwa hiyo ukipiga hivi afu ile kuisukuma ndio torque. Sasa kuweka power kwenye engine, of course, kawaida tunategemea kwamba engine kubwa ndio inakuwa na power kubwa kwa sababu ina cc nyingi. Kwa mfano engine ya cc 4500 ya Land Cruiser VX ingetakiwa kuwa na power nyingi kuliko engine ya Vitz ya cc 1600. Lakini kuna vitu vinaongezewa kwenye engine. Kwa mfano inawekwa turbo. Ile turbo inaongeza hewa kuingia ndani kwa sababu kupata nguvu inabidi upate chakula. Chakula cha kwanza kwenye engine ni hewa ambayo kawaida wanaweka restrictor ndogo ya milimita 33 ili isipate chakula kingi sana, isiongezeke nguvu. Na turbo, zipo turbo za tofauti. Kuna nyingine ambazo zinaongeza kasi kwa rev za chini, kuna nyingine zinaongeza kasi kwa rev ya juu. Kwa sababu kwenye mashindano, kwenye rally, yani top speed sio cha maana sana. Kuna gari ya rally inazidi 205 kilometers per hour, hizi za Group N. Wakati lakini ile inapoondoka ile speed, ukasi wake ndio muhimu. Kwa hiyo zipo turbo zinaanza kukimbia mapema kuliko nyingine. Ndio ukiona kwenye Subaru kuna VF36, VF34, 28 na kadhalika. Alafu ndani ya engine sasa kuna daraja pia za engine. Kuna engine ya standard kabisa, kuna engine ambayo inaongezeka, hata za Group N ziko specs tofauti.
Mle ndani wakati wa combustion, kwa sababu unajua kwamba petroli ikiingia ndani inalipuka, ndio unapata nguvu. Kwa hiyo kingine watu wanachoongeza ni ule mlipuko, ile chemba inapolipuka, wengine wanaifanya iwe compact sana au iwe kubwa zaidi, ili ule mlipuko upate nguvu. Lakini upate nguvu lini? Mapema au uchelewe? Silinda ya kwanza ipate mapema, silinda ya pili ichelewe, kuwe kuna balance. Ya tatu ya kuongeza power ni ambayo ni ya bei rahisi kuliko vyote ni mafuta, kwa sababu mafuta ya taa hayaungui kwa kasi kama mafuta ya petroli au mafuta ya diesel. Sasa kwenye mafuta ya mashindano kuna petroli ya kawaida, kuna mafuta ya ndege avgas, alafu kuna racing fuel. Sasa petroli ya kawaida haina oxygen ya kutosha, kwa sababu kulipuka lazima unahitaji oxygen. Kwa hiyo octane level ni chini, avgas ni kama 100, 100 na alafu racing fuel ni karibia 110, zinatofautiana. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinasababisha gari aidha iwe ina power au isiwe na power. Ili gari ikimbie sasa, kwa sababu ndio ile nilisema kwamba watu wako obsessed na power, lakini ili gari ikimbie, power ndio kitu cha mwisho unahitaji kwenye gari. Kwa mfano, gari ya Manvir Baryan Skoda, ya Leroy Gomes, zile gari za R5 zina engine ndogo sana, cc 1600, engine kama ya Vitz, lakini zinakimbia kuliko gari za Group N ambazo zina cc 2000. Kinachosababisha hicho ndio zina, yani gearbox ni tofauti, unakuwa una tunaita dog box, yani ndani meno ya gear ya gari ya kawaida yamechongoka hivi. Ya dog box ya mashindano ni kama ya pikipiki, yani yako flat kama meno ya mbwa. Kwa hiyo yanavyoingiliana, yani ukiingiza gia inaingia hivi, haichomoki. Sio kama gia ikiingia hivi inakuwa rahisi kuchomoka. Na unakanyaga clutch gia ya kwanza, nyingine zote unaweka kavu. Kwa hiyo unapata dog box. Ratio pia ya gia ni tofauti. Kuna gia za kufanya kama za baiskeli, kwamba ukiweka kale ka gia kadogo hutumii nguvu sana, unatumia nguvu. Ukiweka gia kubwa hutumii nguvu. Pia gia za kwenye gari zinakuwa pia ratio zinatofautiana. Sasa kwa mfano hapa Tanzania mtu peke yake ambaye ana gia tofauti ratios zinazotegemea na barabara ni Ahmed Well. Kwa hiyo kwa mfano Iringa naweka gia zenye ratio fupi, hizi rali nyingine naweka gia zenye ratio ndefu. Top speed Iringa ni kwake anapata hafiki hata 170, kwa sababu huna haja ya kufika huko. Unachohitaji ni kuondoka kasi, wakati Arusha inafika mpaka 190 gear ratio. Sasa ukimaliza gia kuna diff, kwa sababu ratio ya gari zinakuwa za mashindano zina diff mbili, ya mbele au iko katikati ndani ya gearbox na ya nyuma. Sasa una match zile ratio ili kwa mfano ukitaka ukimbie sana inabidi ulegeze diff ya nyuma iwe gari iwe inaenda kasi, lakini ukifunga breki, kwa sababu huku axle ya nyuma inatembea kasi kuliko ya mbele, ukifunga breki gari unaona kama vile inaanza kucheza hivyo. Sasa kwa driver ambaye anajua jinsi ya kuitumia, mfano Jamil Khan amebadilisha wakati anaendesha ile Mitsubishi Evo 10 na Subaru, alibadilishaga ratio nyuma. Alafu unakuwa ukiwa kwa mfano unaenda kushoto, unafunga breki, unakaa kidogo kulia ili gari ijivute yenyewe kulia ili uweze kuingia kona kushoto. Kwa hiyo hivyo kwenye gari ya kawaida huwezi kufanya, zile diff zimetengenezwa kwamba ndani zinakuwa zina kashata, zina disc na spline. Unavo order unapoweka disc, kwa mfano ukiweka 2 2 2 huku na 2 2 huku, gari inakuwa inafunga sana. Ukiweka moja alafu spline moja spline, inakuwa haifungi sana, inacheza. Ubaya wake ukienda kwenye kasi sana gari kidogo inaanza kuyumba, lakini inategemea na barabara na driving style. Baada ya diff pia kuna brakes.
Kwa mfano driver kama Sani ni sijui anafanyaje kwa sababu gari yake ina brakes ndogo sana, lakini ana uwezo wa kwenda kasi sawa na wenye brakes kubwa. Unajua brakes ikiwa kubwa, kona iko pale, yani unafunga kabla. Wakati brakes ikiwa ndogo inabidi uanze kufunga mapema sana, lakini inasaidia. Quality ya matairi pia inasaidia nguvu, kwa sababu mwisho wa yote gari na technology na nini, ile technology lazima iwe transferred kwenye ardhi. Sasa kwa mfano sisi tulichofundishwa kwenye rally, unakumbuka kuna wakati nilikuwa sponsored by Pirelli Tires, kwamba technology yote inaishia kwenye eneo upana wa huu mkono, ndio huu mkono tairi inaposhika chini. Kwa hiyo hii mikono minne ndio power yote inakuwa transferred ndani ya ardhi, na ukifunga brake ndio inashika. Okay? Sasa ili utransfer hiyo technology into the ground, lazima uwe una tairi nzuri. Bei ya wastani kawaida ya tairi ni 400,000, 500,000. Watu wanaweza wakaziendesha rali mbili tatu, lakini kuna tairi ambazo ni milioni, milioni na nusu, ambayo unaendesha rali hata usiimalize. Lakini tofauti ni kwamba ile tairi kwanza imewekwa Kevlar kama zile za bulletproof jacket humu pembeni, ili hata ukipata pancha tairi haimomonyeki, yani inabaki strong. Pili, ile tairi ina grip kwa kitaalamu, kwa kila kilomita ile tairi ina sekunde 1.5 au 2 kwa kila kilomita, it's faster. Na kawaida ukiangalia kwenye rally yani za hapa, kwa sababu najua kuna drivers kama Ahmed anatumia hizo tairi, Gurpal, Shehzad alikuwa anatumia, Jamil alikuwa anatumia. Drivers ambao yani ukiweka driver wote sawa, mwenye gari yenye tairi za kiprofessional na tairi za kawaida, yani kabla hawajaanza rally yule aishamzidi kwenye kilomita 100 ya rally, unahesabu yule atashinda kwa dakika 1 na sekunde 40, ambayo ni sekunde 1 kila kilomita.
Niko na Aaron John pamoja na David Matete. Tunazungumzia rally car, power ya gari ya mashindano. Kwa nini gari za Aiko zina power sana? Kwa mfano ukiangalia gari zile za kina Sierra nani wakina Salim Haji, gari zao unaziona ziko power sana, lakini hazimalizi.
Salim Haji. Yeah. Ni swali zuri sana ambalo pia hivi karibuni watu wengi wamekuwa wakijiuliza kama unavyojiuliza wewe. Yeah. Ni mmoja kati ya watu ambao tumewahi kupata bahati kukaa na Heiko au kuongea naye tu, kuchat naye akakupa technical issues, zile know how, kwa sababu si wote tumekuwa affiliated na mambo ya magari. Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tuna share hizi ideas. Alafu Heiko sio mchoyo wa ideas. Ukimuuliza swali atakujibu. Heiko kikubwa ambacho huwa anakisema, wewe ukienda kama mteja anakuuliza unataka nini? Nataka power. Driving yako ikoje? Utasikia mtu anasisitiza mimi nachotaka tu ni power. Umeona?
Mimi nataka gari iende.
Anasema watu wengi sana wanakosea kwa sababu wewe unataka tu gari iende, lakini inavyoenda hauwezi kuishika.
Unaweza hiyo eh.
Kuishika.
Akikupa power zaidi inamaanisha mechanical, yani uendeshaji ule, labda the way una press zile pedal, una shift gears, nini unafanya wrongly kwa sababu bado haujafikia level ile. Kwa hiyo unakuta gari ina give up mapema, ina retire. Tunasema tu gari sijui engine haikuwa sawa au nini, lakini ye binafsi anajitetea kwamba wengi wanaokuja wanataka power tu.
Kwa hiyo yeye anawapa power.
Kwa hiyo kuna anawapa power. Kuna levels ya mtu na mtu kutokana na kiwango chako cha driving.
Kwa hiyo kama we uko bado katikati hapo, basi ukimwambia anajua akupe labda version ngapi. Kuna the way amezi nickname hizo gari zake na hizo engine, atakwambia labda hii version 4, version 3 suitable for you. Umeona, ukichukua ile itaendana na driving yako. Siku ukipanda itaongezwa tena, kwa sababu ni mjumuisho wa zile internals na yani mfumo mzima wa engine kuifanya iweze kuhimili driving ya mtu huyu. Umeona? Na mapping pia inavyofanyika bado vile vile. Sasa ikienda ikiwa kubwa sana na driving yako bado ni ya error, inafanya errors nyingi, huwezi kuifanya hiyo engine ikawa na maisha.
Kwa kuongezea tu kama Aaron alivyosema hapa, katika experience tunajua kwamba Heko ana ile experience ya rally cross, nafikiri ameshiriki au ashakuwepo katika hiyo. Kwa hiyo ana ile visionary, ana maono fulani ya kuhusu powerful engine. Kwa hiyo kwake nafikiri haikuwa kazi ngumu sana kutengeneza kitu kama hicho, na kutokana na kazi zake, kutokana na project zake tumeona ametengeneza engine nyingi sana ambazo zimefanya vizuri, toka kuanzia enzi zile za Cool G,
Champions akina Arthur Blix.
yes, Alpha Bricks, wakina hizi Subaru zote na hata Saini pia Moili zote zipo katika anda nani yake, na anatoa kitu kweli kweli.
Sasa hivi yuko Moil.
Sasa powerful engine combine na Temper mapping ambayo ni loud. Unajua Temper anasifika kuwa na mapping loud, yani mapping loud.
Utakachokipata hapo.
Kwa mfano gari ya Salimwaji unajua
Ile hatari ile.
Hatari kabisa.
loud, yani inalia, it's a bullet. Kwa hiyo that combination ndio maana unakuta inatoa kitu kama hicho. Na kwa kuongezea tu kwamba uliuliza hapa kwa nini engine zinakufa, something like that.
Yani azimalize, yani mwisho wa siku engine
Kuna swala la parts. Parts lina play bigger role. Unajua mtaalamu akikwambia bwana, hii tunataka manifold ya design hii, tunataka manifold forged, tunataka piston fupi zile sijui za nini nini na vitu kama hivyo, components nyingi sana zinahitajika, lakini itategemea na wewe unahitaji, yani mfuko wako uko wapi. Lakini wewe tu unasema nataka power, lakini power hela uitoi power katika kutoa yani
kutoa, yani kuweka zile components zenyewe sasa facilitate.
yes, kwamba atakupa listi, tunabidi tununue hichi na hichi na hichi. Wewe unaweza kukataa kwamba hii expensive, hatuwezi kupata mbadala hii hapa, mbadala hii ipo hii. Kwa hiyo kuna uwezekano usifanye vizuri, na kuna uwezekano pia ukawa na poor handling ya ile engine ukashindwa kufanya vizuri kutokana na experience na hiyo power unaoitaka ambayo huiwezi.
Tuje kuangalia diff, ratio ya diff yenyewe na ufanyaji kazi wake, setting zake, na vitu kama vya namna hiyo.
Yeah.
Inaisaidiaje kuifanya gari ikawa ina power?
Okay. Kwenye upande wa difu, kwanza asilimia kubwa ya drivers wanatumia diff standards kwa sababu zile competition diffs ni expensive sana, ambazo tukisema competition ni zile za LSD, limited slip differential. Yani inakuwa ni kwamba tairi zote zinazunguka katika same speed, sio ile kwamba ikiwa inakunja kona hivi moja inazunguka zaidi nyingine kidogo. No, zinakuwa limited slip differential. Sasa kuna kampuni kubwa inatengeneza karibia za hizi diff kwa ajili ya gari zote, kwa mfano BMW, Subaru, hivyo. Hiyo kampuni inaitwa Cusco. Nafikiri ndo the famous, ukimuuliza mtu yoyote atakwambia diff ya Cusco.
Yeah, famous diff, Cusco.
Yes, Cusco. Yeah. Kwa hiyo kwa hizi gari za four wheel drive unakuta gearbox yake pia ambayo pia ina ndani na ile diff na yenyewe inakuwa front ni LSD na nyuma ni LSD. Umeona eh? Kwa hiyo unapokuwa hii tunasema ni kama advance, yani ni technology ime advance kidogo. Zamani watu walikuwa kwenye kona, anapita gari iko everywhere, yani like haikai barabarani, yani ukikunja hivi iko sideways muda wote.
Barabara nzima anamaliza yani.
Sideways muda wote.
Kipindi cha makwato nafikiri unakumbuka gari inaanza sideways hapa mpaka kule. Hizi pia zinaweza, lakini at least zina keep ile gari kwenye track house, yani haikupeleki sana ile kuswing swing, inapunguza kuswing swing.
Haikutupi.
Subaru ilikuwa famous kwenye kuswing sana, ila ukiwa na zile diff inakufavor, inakaa kama hivyo, yani inakaa barabarani, unaenda tu, ukienda hivi hautoki kwenye track sana kwa sababu ya ile limited slip differential.
Inakushikilia.
Yeah.
Na hapa zipo Wapo kuna watu wanatumia hizo Cusco, kuna watu wengine wanatumia design hiyo, lakini nime notice pia kwa mfano kama Hari Singh nafikiri wanatumia wana competition diff ambazo zinawapa vile. Kwa mfano kama Mandi performance yake inamkaribia Ajminda, sawa, kwa sababu inawezekana ikawa wana same parts katika diff, wanaanza labda na same control box na kila kitu kikawa setup karibia kinakaribiana.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo hicho ndo kinafanya sasa driving yao iwe outstanding au wafanye vizuri zaidi kutokana na gari imetulia. Unajua gari, na ukija kuongezea sasa kwenye damper hizi suspension, basi unakuta wanapata perfect line ambayo zinampa matokeo katika timing zake.
Hizi component ambazo zote tumezitaja kuanzia ECU, hizi suspension na diffs zote zinahitaji hela, Michael. Yani inahitaji uwe na budget, yani na uwe na run kwenye big budgets kwa sababu hata kinapokufa kukirepair au kukireplace bado inahitaji hela nyingi sana. Kwa hiyo unakuta kuna utofauti wa drivers ambao wanajulikana wana hivi vitu, wana uwezo wa kuvipata au gari zao zinavyo, na wapo wa chini ambao wana struggle lakini hawana hivi vitu, yani wanaendesha tu, ila wanatumia nguvu nyingi sana kuweka gari barabarani. Kwa hiyo mwisho wa siku tu yani ni kwamba hela inahitajika sana ili upate a better rally car ambayo iko kamili, upate suspension nzuri ambazo unaweza ukaziseti vyovyote unavyotaka, ziweze labda kutravel long au uwe na diff kama hiyo LSD, ECU ambayo unaweza ukaitune uwezavyo.
Kama umekosa kila kitu, suspension ni muhimu zaidi.
Yes.
Yaani suspension ni muhimu zaidi kuliko.
Yaani unaweza ukawa na diff standard lakini suspension lazima
Yes, mostly watu wengi hata sisi tuna run diff standard,
Kabisa.
standard.
tuna kila kitu standard, lakini suspension kidogo MCA sio mbaya.
Na favor.
Ina favor. Yani tofauti suspension, huwezi kuchukua jump, huwezi kuchukua corner, huwezi kuchukua, yani kama una better suspension utofauti wake utauona tu.
Hata kwenye flat hivi gari haikai barabarani.
Stage ya kwanza tumepasua.
Mtu ambaye stage ya kwanza umepasua, mtu ambaye anapita kwenye flat out na Rega au MCA au Jumbo Proflex tofauti na watu ambao wanapita zingine. Kwa hiyo zote nazo zina development, zote zina coilover design hii, zote zimeadjustiwa, si damper zimeadjustiwa, sijui rebound ile.
Hey, yeah.
Unajua zamani ukiangalia zamani gari anachukua jump inadunda kama kitenesi afu inaendelea.
Stiff yani iko
Siku hizi inakuwa ile landing cut, yani cut landing, yani inatua inaendelea, yani hamna purukushani, hamna kutafuta vichaka, hamna nini, yani gari.
yani, yani kama paka.
Lakini ukiwa na poor suspension ambazo usijaribu kuchukua jump.
Yeah, kabisa.
Ukizungumzia issue ya suspension, tumeangalia ya settings za diff zinavyotakiwa diff, lakini hapo si pamoja na hizo, lakini lazima kuwe na setting yake.
Yes, kabisa.
Yeah, na setting kwa sababu nyingine zina control box yake,
Kwa sababu ina ECU, ina control box yake different kabisa na ile ya, yeah.
inajitegemea kabisa.
Setting yake ina depend na nini? Na nature ya stage au
Na terrain mara nyingi, yes, terrain ilivyo.
Sandy terrain inabidi useti
Yeah, kama ni tarmac stage, kama ni yani inategemea hard compound, gravel, yeah, inategemea.
kama ni
sasa uwe na mtaalamu huyo anayeweza, yaani uwe na fundi ambaye ana hiyo package.
Yes,
Yes.
Je, tunao mafundi hapa Tanzania?
na hapo na
Tunao mafundi ambao unaweza ukasema yupo kwenye timu akafanya vitu vyote hivyo kulingana na stage jinsi zilivyo.
yani tatizo letu tu ni hapo kwamba hatuna mtu ambaye anaweza akafanya haya yote akakaa sawa, lakini sisi ambao tunakuwa part of the team tunashiriki katika moja mbili tatu kuhakikisha kwamba kama ni team au crew basi inapata kile yani ile setup kamili ambayo inahitajika kwa ajili ya event hiyo. Kwa hiyo kama tuko labda kwenye sehemu tumefanya recce, tumeona hii hapa tuko kwenye hard compound, inamaanisha kila mtu ataweka input yake, tusimtegemee sasa fundi tena, maana kupata fundi au technical, yani technical advisor ni ngumu sana kwa sisi hapa hatuna.
Kuwa na mtaalamu wa kufanya hizo settings sasa. Yeah. Unaweza kuwa na technical advisor. Aaron, wewe ni technical advisor, unaishauri timu namna kufanya setting, unaweza.
Yes. Yes. Yeah. Na pia kuna mawili, unaweza ukashauri afu wakashindwa kuifanya.
Pia inataka tena mtaalamu wa
Ndio hicho ninachozungumza. Je,
Yani
kufanya.
yes, yani hicho ninachozungumzia.
baada ya reki au baada ya nini, mnajua kabisa terrain yetu bwana itakuwa hii, sand itakuwa hivi.
Kiuhalisia Michael.
Kwa hiyo da
Yaani kwa mfano terrain ile ya Iringa pale ilivyokuwa,
Yes.
yes.
unaona kuna sand pale kwenye kona, kuna
Unaona kuna sand, kuna kona, kuna
Yes.
iko hard surface.
nini.
Sasa unakwenda unaangalia kwenye timu, kuna fundi gani ambaye anaweza akafanya sije? Tuna mafundi, ukiwaondoa wale mafundi ambao tumewazoea kama
Mara
Wanatengeneza engine gearbox.
wakina Sakai sijui wakina, je, kuna mafundi wengine wanaweza kufanya setting? Let's say kwa mfano hawapo, mipaka imefungwa, mafundi wetu nani ambao wanaweza wakatengeneza setting hizo kwenye
mara
Kwa mfano yes.
suspension, kwenye difu?
Tuna kama artist Moses Matova naye yuko anaishi Tanzania, basi amekuwa msaada mkubwa tena, kama sisi watu tunampigia simu mara kwa mara, brother, twende tukafanye, tusaidie tukafanye setup ya suspension, diff, vitu kadhaa kadhaa, gari inakuwa tayari kwa ajili ya event.
Kwa ajili
Ana knowledge kubwa na ana utundu wa kufanya hivyo moja mbili tatu. Anaweza kamwambia hata fundi, gusa hapa, fanya hivi, weke labda mpaka namba 5, sijui nini hivyo.
fanya hivi, weka 7,
Ila ni watu wachache. Nimemtaja Moses kwa sababu ndo Moses pekee najua anaweza kufanya, yeah.
Ndio mara nyingi tunamtumia, lakini wapo wachache. Mafundi nao inabidi wasome hivi vitu kusudi ushinde. Kuna factor nyingi sana, kuna vitu vingi sana vinakufanya wewe ushinde, ikiwemo teamwork, kuhakikisha kwamba mnashindaje. Kwa hiyo unaweza ukamtegemea driver, driver anakuwa na idea kwamba hii itakuwa sand, lakini sasa gari bado lipo kwenye standard mode. Yaani unakuta mtu ana gari nzuri lakini anashindwa kujaribu setup mbalimbali kwa sababu hana mtu, hana crew, hana team, hana professional ambaye anaweza akasema kutokana na terrain hii, hebu tubadilishe tairi ziwe hivi, tuweke kemba au tuweke nini au tu adjust hizo coil, tu adjust nini kwa ajili ya kupata better handling katika stage husika.
Kupata.
Moses Matovu yuko hapa, tumsikie yeye anasemaje kwenye utaalamu huo wa settings za difu, suspension, lakini component nyingine ambazo zinaifanya gari ikawa ina power zaidi, zile tujaribu kusema kwamba zile arm competitions tutakuja kuangalia hapa.
Drive shaft, kuna mabreki.
Tumsikilize kwanza Moses, alafu tutarejea hapa tumalizie.
Kwenye gari, kwa sababu gari ambazo tunatumia haswa ni Mitsubishi na Subaru. Kwenye Subaru kuna WRX, lakini kuna WRX STI. Arm ya STI ni ya nguvu kuliko ya WRX. Zinatofautiana, inategemea na model, lakini zinatofautiana. Pia kwenye Mitsubishi hivyo kuna Mitsubishi ambayo ina Lancer tu ina arm tofauti na Evolution. Okay? Inakuwa ina nguvu zaidi. Lakini kwangu mimi hiyo sio sababu sana kuliko ujuzi. Kwa sababu investment ya kwanza kwenye kuendesha gari, kwenye kuendesha rally hamna kipaji. Tanzania mafundi mechanics wako wengi, maengineer ni wachache sana. Kwa mfano mtu ambaye naweza nikahesabu kwamba engineer ambao waliopo wana ujuzi wa design ya magari ya zamani. Kwa mfano Mzee Athmani, technical, alikuwa kuwa technical wa AAT. Yule mzee kwenye Land Rover ni kila kitu. Pagar Singh pia very technical. Ukija kidogo kwenye magari ya kisasa kwenye engineering, kuna mzee Amin Tufail, baba yake Sonu. Anatengeneza gari za classic, yeye ndio dealer wa Proflex shocks, lakini kwa sababu ya huo ujuzi anajua kutengeneza na nyingine, anajua kubuild engine and so on. Kuna fundi kama Oscar na kadhalika. Kuna fundi kama Jamil Khan, lakini Jamil sio engineer kwa sababu yani ile elimu ya engineering yani ameipata through experience and so on. Mtu ambaye naweza nikasema yuko complete kwa kila kitu, okay, kasoro PR yake ni Heiko Grund, kwa sababu ikitokea kutoka kwenye kuunda gari mpaka kumaliza anaweza. Ya, kuna fundi mwingine anaitwa Matokeo kwenye mambo ya kuunda gari, roll cages na nini, hana mfano Tanzania. Hata ukiangalia quality anavyoshona roll cage, anavyo stitch na welding, Ni kama mtu wa toka Ulaya anafanya kazi kwa Omar Bakhresa. So lakini complete, yani complete engineer wa kwa Tanzania ni Heiko Grun tu, kwa sababu engine, gearbox, electronics, mapping, kila kitu. Na both Mitsubishi na yeye ni specialist wa Subaru, lakini anapenda Subaru, lakini na Mitsubishi pia anaweza. Tena, unajua yupo engineer mmoja wa Ahmed hakumtumia wakati huo, anaitwa Meelis Mayog kutoka Estonia. Alikujaga, namjua zaidi ya miaka 10, ni fundi mmoja wa Tapio. Na sasa hivi anafanya kazi Toyota WRC na kwa Onkara Kenya. Anasema gari ikitengenezwa vizuri, fundi hana kazi ndani ya rali, kwa sababu vitu ambavyo vinavunjwa ndani ya rali vitakuwa kwa sababu ya makosa ya dereva, sio makosa ya fundi. Na kuna vitu ambavyo vinatengenezeka haraka, kwa mfano brakes, shock up ndio, na arms ndio vitu ambavyo ni rahisi sana kurekebisha. Okay? Lakini engine, gearbox, sababu najua kuna fundi nimewahi kuona, nilishiriki rali ya Cyprus, sikumbuki mwaka gani, lakini nimewahi kuona gari ya Nasser Al-Attiyah N12 wamebadilisha gearbox ndani ya dakika 11. Service ilikuwa ya dakika 20 enzi hizo. Sasa hivi tumeongeza dakika 30. Kwa hiyo kidogo unaweza, lakini kwa championship za hapa huna haja. Ukiwa unajua kupiga gear vizuri, gearbox imetengenezwa, imekuwa service na kila kitu, haina haja. Okay? Kwa hiyo tunarudi kwamba changamoto, kwa mfano kwa watu ambao tunawajua mainjinia mafundi Daram na Jamil, okay? Wao wanajitengenezea gari zao wenyewe, but Daram mwanzoni wakati anaendesha kwa mfano GC8 Subaru hakupataga matatizo ya reliability na Evo 9. Amepata hii Subaru alikuwa haijui, ni tofauti kabisa na zile Subaru za zamani, na ule ukosefu wa ujuzi ndio ulimletea haya matatizo, lakini sasa hivi yameisha, but by then ilikuwa imemcost championship. Jamil same thing, ujuzi wote kila kitu, lakini alikuwaga sometimes anapata changamoto ya spare. Anaendesha gari inakufa center diff, inakufa gearbox. Sio wakati huu, sijui kilichotokea wakati huu Iringa, lakini wakati ule kuna rali moja Arusha, ile gearbox imekufa kwa sababu muda wake, zile parts zina muda. Baada ya kilomita 1000 lazima ufungue, ubadilishe vitu, urudishe. Sasa kama hamna budget ya kubadilisha vitu na lazimisha kuendesha, ndio inatokea. Sasa fundi wengine kama Haiko akiwa fundi wako, ikifika muda wa hiyo kitu alafu ukalazimisha kuendesha, yeye anaacha kazi. Sasa sisi tunaendelea kufanya kazi kwa sababu ya maslahi, hiyo pia ipo.
Ushauri wako kwa timu zote technical?
Fail to prepare, prepare to fail.
Na mtazamaji wa Racing Show, tumeweza kumsikia Moses Matovu akizungumza kuhusiana na package nzima ya gari ya mashindano. Nafikiri hatuna haja ya kuongezea kwa sababu hawa ni wanafunzi wake.
Kabisa kabisa.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo wali brush brush alafu yeye akapita akaongezea, akasili akaweka
Akasili kabisa.
Yeah.
nyama pale. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja tena ya kupita mule ambapo amepita. Labda tuende kwenye kumalizia tu Aaron, labda unafikiri kwenye gari sasa hizi za mashindano na vitu vingine, mambo ya breki ni aina gani zinatumika? Maana unaweza ukashangaa kwa mfano gari ya Ahmed Well juzi Iringa, amekesha siku mbili, breki hazikamati, piston kufungua wapi?
Break.
Mimi nilikuwa sijajua kama kuna brake fluid, racing brake fluid.
Yeah. Yani katika motorsport
Sasa ilikuwa ni shughuli.
Na hayo mafuta yanajitegemea kabisa.
kabisa kabisa.
So ya .3 si nini ambayo unaweka kwenye gari yako, hapana.
Yeah.
Yale ni special kwa ajili ya hiyo, kwa sababu unajua rally car haina ABS.
Yeah.
Muda wetu unatupa mkono, lakini hapa tumezungumza vitu vingi na vizuri sana, lakini nimesema tumtafute Baba D. Yeye ni mtaalamu wa Subaru sana, atupe vitu vichache alafu tufunge hapa. Baba D.
Kwa majina naitwa David Kidawawa aka Baba D, ni mmoja wa madereva mashuhuri na wakongwe Very professional hapa nchini. Kwa ujumla, breki kama tunavyojua kazi yake ni kusimamisha gari au kulipunguzia mwendo saa unapohitaji kufanya hivyo. Na mara nyingi sisi tunaitumia breki mara kwa mara kwa ajili ya kushifti center of gravity ya uzito wa gari ili kupata control zaidi kwenye steering. Kama nilivyosema tena, breki ni kusimamisha gari au kupunguza mwendo, lakini kiprofessional tunaitumia pia kama weight shifter kwa ajili ya kushifti uzito wa gari, ile center of gravity. Na handbrake tunajua kazi yake ni kupaki gari. Mahali ulipopaki gari unashika handbrake ili lisiondoke. Lakini kwenye mwendo kasi, kwenye rally ni zana muhimu sana, tunaitumia kwa kukatia kona kali sana ambazo ni hairpin, ndio zinaitwa hairpin, au kama unataka kufanya U-turn au unapotaka kufanya drifting kwa kuchora donut. Na mara kadhaa huwa tunaigusa brake ili uweze kupiga power sliding kwenye kona ambazo ni long corner, ambazo sasa unakuja na speed kubwa zaidi, lakini una punch brake kidogo, again ni ili kutilt uzito wa gari ukae upande mmoja, alafu then unarudisha mamlaka kwenye engine, maana yake ndio unaweka full throttle, na hiyo unakuwa unafanya power sliding. Mara nyingi brake ndo tunaitumia zaidi katika hizo touchdown, lakini handbrake tunazitumia tu kwenye hizo kona za hairpin au kama unataka kufanya U-turn. Kwa hiyo handbrake unaitumia kwa sababu maalum sana, ila brake ndio unaitumia mara kwa mara kwa ajili ya kufanya hiyo maneuverability ya kushift center of gravity ya uzito wa gari ili upate ile traction ya control vizuri kwenye steering. Kwa ujumla kuna kwenye 10 commandment za mwendo kasi, amri kuu ya kwanza ni introduction to the car, yani ni kama vile mimi ndio Bwana Mungu wako, lazima ujuane ili muaminiane. Kwa hiyo hapo lazima utajua engineering kwa ujumla wake, kwa maana lazima ujikute unajua unatumia tairi aina gani, rimu aina gani, shock up aina gani, engine yako ina horsepower kiasi gani na kwa ujumla wote. Kwa hiyo introduction to the car, introduction to the machine, hiyo ndio topic ya kwanza, maanake lazima ujuane na gari yako. Na kwa sababu mwendo kasi ni mstari mnyofu, maana mwendo kasi ni mstari mnyofu for sure, lakini tunapokuwa kwenye nature ya kawaida hauwezi kwenda straight moja kwa moja kwa kunyoka, maanake kuna milima, mabonde, kuna kona na kadhalika. Hapo sasa ndo inabidi uwe umejifunza topic zingine saba ambazo ndizo zitakulead kuwa mtu salama kwenye speed wakati una race. Kwa hiyo hapo ndo unajikuta unajifunza handbrake spinning, power sliding, car control, gear shifting, eyesight. Hivi vyote ni vitu ambavyo vina combine ili upate hizo knowledge ya topic hizi saba ili uwe dereva salama katika mwendo kasi. Kwa kiwango kikubwa matayarisho ya maprofessional wenzangu wengine kwa utayarishaji wa gari inategemea, of course sana sana inategemea wallet. Inategemea wallet, lakini kikubwa ni kujuana na gari, umefunga nini na nini na safety yake kwa ujumla. Kwa hiyo na wengi wamejifunza kwa kupitia tu experience ya kawaida. Hawakwenda darasani kama sisi tulivyokaa darasani kabisa, kwa sababu mimi as a professional nilisomea Bill Gwinn Rally School International, iko Banbury UK, na ni mwalimu mzuri kwenye mambo ya mwendo kasi. Na kitu kingine muhimu sana kwenye mwendo kasi, kuna saa watu wanadhani ni Ni mchezo hatari. Si kweli. Ni mchezo salama sana, kutegemeana tu na skills ya dereva mwenyewe alionayo. Kwa hiyo na magari yenyewe ni salama kwa asilimia kubwa sana, labda tu kama kunatokea some technical failure kwenye gari, kwa sababu gari ni mitambo, kuna saa inaweza kuleta shida, lakini kwa kufuata 10 Commandment, kwa mfano hata kwenye amri ya 6 katika amri 10 ambazo siwezi kuzianalyze zote hapa sasa hivi, ni unastahili kuapproach kwenye kila blind corner slow, alafu una exit fast katika power yote ulionayo ambayo engine iko nayo. Na mara nyingi katika shifting ambayo ni amri ya 4, unapo change down gears pia ni sawa sawa na unafanya braking, kwa maana kwamba unakabidhi mamlaka kwenye engine, kwa sababu engine ndiyo power plant iliyoleta huo mwendo na patina zake ndio hiyo clutch system, gearbox, hizi propeller, drive shaft na kadhalika. Kwa hiyo ni salama zaidi ku downshift na ku approach corner slow na ku exit fast. Kwa kufanya hivyo pia unajikuta unatumia breki kidogo sana, kwa sababu tayari umesha give back the power, the domination ya mwendo kwenye engine. Na hiyo ndo inakusaidia sasa unapoweka full throttle katika throttle control ambaye ni accelerator. Tunapenda sana hiyo pedal kwa sababu ndio pedal tamu sana kwa kutoa milio. Ndio inakusaidia sasa kuchange direction, kwa maana ya kwamba ni engine na patina zake ambaye ni transmission system ndiyo itakayepambana na hiyo centrifugal forces kutegemeana na momentum uliingia naye kama ni kwenye ku approach corner. Kwa maana breki tunaichukulia tu kama ni sehemu ya kushifti, kwa sababu yenyewe sio agent, yeye sio agent mwanachama kwenye transmission system. Yeye ni kama chama pinzani, inakuja tu kukaba matairi, na matairi yakikabwa kama tu kwa hofu yote ulionayo, maanake unainyima mamlaka engine ya kuipeleka gari unakotaka. Kwa hiyo hata ukistia wakati umeshika breki utaenda mstari mnyofu, maanake momentum itakudrag, itakutoa nje ya track. Badala yake unahitaji matairi yapewe maximum torque ili yaweze kui overcome hiyo centrifugal force kutegemea kona na direction unavyokwenda. Kwa hiyo ndio hiyo tunasema you give back the power to the engine. Yeah. So hiyo ni moja ya vitu muhimu sana kwenye mwendo kasi, to give back the power to the engine na kuwa una uhakika, kwa sababu to approach slow and exit fast ni amri moja nzuri sana ambayo ndio ni salama sana, kwa sababu you cannot shoot what you can see. Sasa you cannot come full throttle maximum kwenye kona ambayo bado hujaichambua vizuri kwa kupitia eyesight ya haraka, pamoja na kwamba umeshapewa zile angle na co-driver. Na hii tunavyofanyaga raking, kwenye reki ni kitu kizuri sana kuwa makini na kuangalia aina ya ground ilivyo, kama ni sandi, gravel au rocky, na pia kuangalia muundo wa barabara ulivyo, either uko vipi, kama ni mgongo wa tembo, je, zile kona ziko ni negative angle, ni negative camber au ni positive camber? Kwa sababu unapoingia kwenye kona ukiwa kwenye negative camber, manake ni rahisi kutolewa nje ya barabara na kutest body, manake utapinduka. Kwa hiyo huwa tunaangalia sana katika hizo negative and positive camber ya barabara. Na kingine kwenye mwendo kasi ambacho tunakiheshimu sana ni flyover Hizi jump kwenye brow, huwa tunaogopa sana brow ambazo ni jump, hizi zinazobonyea kwenda chini, kwa maana kwa urefu ule kama utashindwa kuiflat, maana yake dhahiri ni haraka sana kuharibu radiator, kwa maana utapiga nose dive. Na hizo pia ni vitu huwa tunakuwa nazo makini sana. Lakini kwenye maandalizi yote kwa ujumla, know your machine, maanake from the ground, from the viatu gani umevaa, kwa maana kwamba tairi gani, rim gani, umefunga miguu gani, yani ni shock up tukimaanisha, na usalama wote kwa ujumla, na una boost kiasi gani, unatumia control box ya aina gani, kwa sababu control box ndo tunaita ndo brain, kwa sababu dereva ni controller, lakini control box ya engine inategemea ni aina gani, kwa sababu yenyewe ndio ubongo wa shughuli zote za kwenye gari. Professionally, of course, kama kuna wengine wanakuwa wanafanya vizuri kwa ajili ya uzoefu na mazoezi ya mara kwa mara, lakini as a professional kwenda shuleni kwa ajili ya kujifunza kwa kina hii total overall ya engineering science pamoja na hiyo physics kwa ujumla, ndio inakusaidia kujua exactly nini cha kufanya on board. Kwa hiyo kuwa professional driver kuna uwezekano kutokana na mazoezi ya mara kwa mara, lakini ndio akakupa uzoefu wa kuanza kujua tu naturally kwamba ukifanya hivi gari itabehave hivi, ukifanya hivi gari itabehave hivi. Lakini I believe kila mtu ambaye ana uzoefu mzuri na ameenda darasani vizuri kama mimi ni dereva salama sana kwenye maisha.
Naam, huyo ndio Baba D, David Kidawawa. Watu David Kidawawa watu wameshajisahau, wanasema Baba D the legend.
Legendary. Yeah, legendary.
Umesikia slogan zake, ana slogan za hatari.
Kabisa, kabisa.
Na kama unabisha anakwambia unabisha.
Very good guy. Very good guy and too technical.
Yuko so humble.
Yeah.
Ana mambo yake ambayo kwa kweli ukiyasikia basi na ukiweza kumsikia anaweza akakufundisha ukaperform vizuri. Muda wetu umetupa mkono kwa kweli. Nimshukuru sana Aaron kwa techniques zake ambazo ametupa.
Asante sana Michael.
Tunasema leo tulikuwa tunazungumza vitu vigumu kidogo. Fiziki imetumika sana, yani watu walikesha kwenye vitabu kuangalia component zile ili kuhakikisha hizi LSD sijui ma turbo sijui ma CCU na vitu vingine vingi tu tumevipata kutoka kwa wataalamu wetu hapa.
Turbo, mapping.
Shukuru sana David Matete.
Yeah.
Kumbuka wiki ijayo tutakuwa na mashindano ya pikipiki yanajulikana kama Enduro Nyerere Day 2020. Tutakuwa Arusha pale tukijaribu kuangalia nini ambacho kitajiri kwenye mashindano hayo ya pikipiki. Usikose kufuatilia Racing Show ili kujua nini mambo yanayoendelea katika enduro hiyo. Lakini tu kumbuka uhai inaitwa nini? Uhai. Maji ya uhai ndio maji yenyewe. Yanakwambia maji ya uhai kwa afya yako nzuri kabisa. Usiseme maji, sema maji ya uhai. Ni maji bora kabisa, na sisi katika Racing Show ndio maji yetu haya, ndio tunakunywa hapa. Tukiingia porini ndio maji yetu haya, ndio tunakunywa hivi. Kwa hiyo tunywe maji ya uhai. Shukuru sana mtazamaji ambaye ulikuwa ukiendelea kutufuatilia, na tumaini leo umejua hizi gari za mashindano performance zake, uwezo wake na vitu vingine vingi vinavyohusiana na power kwenye gari ya mashindano. Tukutane tena juma lijalo. Kwa sasa ni kuache tu uendelee na vipindi vingine vinavyoendelea hapa mara baada ya kipindi hiki katika Azam TV, channel zetu zote, Azam Sports HD, Azam Sports 2, mambo yanaendelea kuwa mazuri. Tukutane wakati mwingine tena. Asante.